Napenda kuambia wanaume wawe tu makini, kwa sababu unapovunja moyo wa mtu, maana sisi wanawake tuna ile tabia kuingia, yani tunaingia kwa mtu mwili mzima, alafu nyie wanaume mnaingia yani kwa matamanio tu, lakini mimi nikija kwako nakuja kwamba najiaminisha kwamba wewe ndio utakuwa kwangu, nakuja hivyo, yani ndio sisi wanawake tulivyo. Kwa hiyo sasa napenda kuambia wanaume wasipende, yani wasichezee hisia za mwanamke, kwa sababu hicho kitu ni kibaya, kitakuja kwa cost baadaye. Kwa once umempromise mtu utafanya naye jambo, au umempromise mtu kwamba mtafika mahali fulani, au mna mipango mikubwa, timiza. Otherwise date na mwanamke, lakini usiweke ahadi yoyote. Kwa sababu sisi Wakristo tunaamini kwamba ile nadhiri, maana ni ukiniambia nitakuoa, hiyo ni nadhiri ambayo umeiweka, mwisho wa siku lazima uitimize. Usipoitengua itakutesa.
Imekuwa rahisi kwa kiasi gani na pia imekuwa ngumu kwa kiasi gani kufika siku ya leo mpaka umeweza kufanikisha jambo hili hapa?
Asante. Kwanza nipende kumshukuru Mungu ambaye ametulinda mpaka kufikia siku hii ya leo. Ilikuwa ni siku ya kihistoria ambayo tulikuwa tukiiota kila siku, tukitamani kuwa mwili mmoja, na Mungu ametenda kupitia uweza wake. Niseme imekuwa rahisi kwa sababu tulianza na Mungu na pia tumemaliza na Mungu. Ulikuwa mchakato mrefu kidogo ambao ulikuwa unahitaji muda mwingi, ulikuwa unahitaji rasilimali ya fedha, ulikuwa unahitaji support kubwa ya watu, lakini niseme sina cha kuwalipa watu wengi ambao wamejitokeza, wanakamati, wameshiriki na mimi tokea mwezi wa pili, wamekuwa pamoja na mimi vikao vya mara kwa mara mpaka kufikia siku hii ya leo. Niseme hakika sina cha kuwalipa zaidi ya kuwatakia baraka za Mungu na maombi kwao kwamba wazidi kubarikiwa katika shughuli zao. Asante.
Nakumbuka siku ambayo ulijishauri kwamba Rose siku moja atakuja kuwa mke wako.
Naweza kusema nina historia na huyu binti kwa sababu siku ya kwanza nakutana naye ilikuwa ni tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2017, ilikuwa siku ya Jumapili. Ndio siku ya kwanza ambayo nilikutana na Rose. Tulikutana somewhere na that day niliweza kupata picha naye.
Mazingira gani?
Ilikuwa ni mitaa ya kwao, palikuwa kuna sherehe. Sasa palikuwa kuna rafiki yangu anaitwa Ima. Ima alikuwa ni rafiki yake na Rose. Sasa wakati anakuja, mimi nilikuwa nimekaa na Ima. Ima akaniambia nenda kuna mgeni kampokee. Nilivyoenda, macho yangu kwa mara ya kwanza yakakutana na binti mrembo, yakawa yameganda pale, na ndo siku ambayo nilikuwa na wazo la kumuoa Rosemary. Kwa hiyo tokea wazo la kumuoa Rosemary lilikuja siku ya kwanza nimemiti naye, ambayo ilikuwa ni tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2017. Na that time alikuwa ni mdogo, alikuwa amemaliza form 4. Hata nikuonyesha picha zake unaweza ukashangaa. Kipindi kile alikuwa suki, alikuwa na short hair. Yeah.
Hebu tuambie kabla ya kuonana naye tayari ulikuwa umeshaweka maandalizi kwamba sasa hivi nahitaji kumtafuta mchumba na hatimaye kwenda kumwoa?
Hapana, sikuwa nimesema kwamba natafuta mchumba, lakini the moment na meet naye ndo lile wazo lilikuja kwamba mwanzo sikuwa na mpango huo kwa sababu nilikuwa sijajipanga kwa ajili ya kuoa.
Kuwa na mpango.
By the way, nilikuwa ni mwaka ambao nilikuwa nimemaliza chuo 2017, kwa hiyo nilikuwa nahitaji muda kwa ajili ya kujipanga, kupata kazi na nini. Kwa hiyo nilikuwa sijapata, lakini nilivyo muona nikasema kupitia yeye Mungu ataweza kufungua njia, na nashukuru na baraka, na naamini kwenye hii ndoa kwa sababu tumeungana, baraka zitakuwa nyingi zaidi. Yeah.
Okay, kuna vijana ambao wanasema kwamba tunahitaji kujipanga kufikia hapa ambapo mmefika. Unaweza kuwaambia nini?
Naweza kuambia kwamba kitu cha kwanza sio fedha wala sio watu. Jambo la kwanza linaanzia kwenye mind. Unahitaji kuwa tayari kufanya kitu. Ukishakuwa tayari, Mungu anafungua njia. Hata mimi sio kwamba tumefanya sherehe zaidi ya milioni 25, mimi mwenyewe gharama ambazo zimecost zilikuwa ni hela nyingi. Kwa mwanzo nilivyokuwa naanza hii kitu fundraising, sikujua kwamba ingeweza kuweza kuikusanya hiyo hela. Lakini nashukuru Mungu, mpaka mwezi wa 7 mimi nilikuwa nimeshakusanya hela yote na jambo limeenda kiurahisi na kiulaini bila shida wala bila stress. Kwa hiyo nawatia moyo kwamba cha kwanza wamtegemee Mungu, wamuombe Mungu, alafu Watie nia, kwa sababu ni mambo ambayo yanawezekana na yanaweza kufanyika bila shida wala bila tatizo lolote.
Okay, asante. Sasa ni rudi kwako. Hebu tuambie mpaka ukamwamini kaka yetu Benson. Hebu tuambie nini ambacho kilikushawishi kumwamini? Kwamba yani huyu amekuja sasa anahitaji, unaona kabisa kwamba huyu mtu ana nia ile ya dhati ya kukuoa.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa nafasi hii aliyotupatia. Maana haikuwa safari ndogo mpaka kufikia hapa. Ilikuwa ni long journey, almost 7 years, eh? Yes. Mpaka sasa hivi. Kwa hiyo haikuwa safari rahisi, na kwa upande wangu kama ulivyouliza kwamba kitu gani kilicho nifanya nikubali. Kwanza kabisa naweza nikasema like soulmate, yani ni ile mioyo imekutana. Haikuwa ile kwamba nimesema nataka niolewe na Beni au Beni kusema kwamba nataka nimuoe Rose, no. Ilikuwa ni soulmate, yani ime happen automatic kwamba kweli natamani niishi na huyu mtu. Kwa hiyo tukajikuta tu mipango, engagement, mahari nini, mpaka sasa hivi hapa tulipofikia. Kwa hiyo nime happen automatic, japo kulikuwa kuna milima na mabonde, lakini kitu pekee ambacho nimekuja kujifunza au nilichokigundua kwamba kati yetu kuna ule upendo, kuna ule upendo wa kweli. Yani ana upendo na mimi, na mimi na upendo na yeye. Kwa hiyo kuna inafika hata mahali kwamba mmekoseana, hamuongei, lakini kuna ile feeling ndani unasikia Mungu wangu, mbona yani kuna kitu unakimiss ndani. Kwa hiyo automatic unajikuta namtafuta na yeye ananitafuta, kumbe naye pia alikuwa kwenye hali hiyo hiyo. Tunakaa chini, tuna sort, then maisha yanaendelea. Kwa hiyo kikubwa ni upendo pande zote mbili. Kumekuwa na upendo wa kweli kati yetu ya. Hatukujali changamoto ambazo zimepita kati yetu, hatukujali nani aliingia kwenye maisha yetu, hatukujali tulikoseana nini, hatukuhesabu ukubwa wa makosa au wingi wa makosa, tuliangalia upendo kwanza.
Beni alivyokuambia kwamba siku moja atakuoa, pengine kuna mawazo pale uliyapata, ana nia ya dhati, labda kwa namna ambavyo umeeleza ukaona kwamba huenda ikafaa. Lakini kuna baadhi ya wanawake au mabinti wengi wamekuwa wakiwa na mashaka juu na ahadi ambazo zinatolewa na wanaume, labda unaweza kuwaambia nini?
Cha kwanza kabisa siwezi kusema na experience ya mahusiano mengi. Labda nitazungumzia kwa upande wangu mimi na Beni. Beni alianza kuniambia kwamba anatamani kunioa tangu 2019. Anataka kunioa. At that time nilikuwa bado nipo chuo. Na wakati huo huo dadangu pia bado alikuwa bado yuko nyumbani, dadangu wa kwanza. Kwa mimi nilikuwa ninaogopa kutoka nyumbani kabla dada yangu. Kwa hiyo nika na please Beni, naambia bana subiri mpaka dada aolewe, subiri nimalize chuo, yani kona kona nyingi nyingi. Lakini mwisho wa siku nimemaliza chuo, dada akaolewa. Kwa hiyo dada ameolewa mwaka juzi. Alipoolewa na sisi mwaka jana ndo tukaanza process zetu sasa. Ndo akaniambia okay, dada sasa ameshaenda, una kitu gani cha kusingizia? Sina. Kwa hiyo tufanyaje? Tuanze process. Ndio tukaanza zetu process. Kwa hiyo mimi pia nachowashauri mabinti wenzangu wasikate tamaa. Waamini katika kile wanachokiamini. Kuna ile wadada wengi sasa hivi tumekuwa na ile kusema, yani tumekuwa hatuna imani kwamba huyu ananifanyia, ananiambia hivi sasa hivi, je, baada ya miaka miwili itakuwaje? Kwa sababu tumeshaanza kukata tamaa ndani, automatic ile kitu ina happen hadi nje. Kwa hata yule mwanaume ambaye unamkatia tamaa, hata kama alikuwa na malengo na wewe, itamshusha. Kwa hiyo amini kile ambacho unakiamini. As long mtu uko naye, just enjoy life. Yani enjoy the moment ambayo mko nayo. Kama Mungu amekusudia kuwafikisha mahali basi mtafika. Ila kama Mungu amekusudia kuwakatisha njiani hamtofika. Yeah.
Unawaambiaje wanaume ambao wamekuwa na promise fake kwa dada ama kwa wanawake?
Napenda kuambia wanaume wawe tu makini, kwa sababu unapovunja moyo wa mtu, maana sisi wanawake tuna ile tabia kuingia, yani tuna ile tunaingia kwa mtu mwili mzima. Alafu nyie wanaume mnaingia yani kwa matamanio tu. Lakini mimi nikija kwako nakuja kwamba najiaminisha kwamba wewe ndio utakuwa kwangu, nakuja hivyo, yani ndio sisi wanawake tulivyo. Kwa hiyo sasa napenda kuambia wanaume wasipende, yani wasichezee hisia za mwanamke, kwa sababu hicho kitu ni kibaya, kitakuja kwa cost baadaye. Kwa once umempromise mtu utafanya naye jambo, au umempromise mtu kwamba mtafika mahali fulani, au mna mipango mikubwa, timiza. Otherwise date na mwanamke, lakini usiweke ahadi yoyote.
Kwa sababu sisi Wakristo tunaamini kwamba ile nadhiri, maana ni ukiniambia nitakuoa, hiyo ni nadhiri ambayo umeiweka, mwisho wa siku lazima uitimize. Usipoitengua itakutesa. Sisi ndio tunavyoamini. Kwa hiyo kama huna mpango na mwanamke, basi usiahidi chochote. Honestly, wakati nakutana na Beni, niwe mwazi, naweza kusema
Sema.
niwe mwazi, hakuwa na chochote kweli kwa mimi nilivyokuwa namuona. Kwanza hakuwa hivi anavyoonekana, very handsome. Hapa ni handsome sana. Wakati huo nikikuonyesha picha za Beni, nikikuonyesha picha za Beni za enzi hizo, utakaa chini ucheke. Utakaa chini.
Unaweza kukumbuka kwamba alikuwa amevaaje hiyo siku?
Cha kwanza alikuwa amevaa suruali ya kitambaa na shati la kitenge. Alafu wakati ametoka nje, hakuwa amenyoa nywele level moja. Wakati ametoka nje sasa ni nje ya geti, maana kwa huyo rafiki yangu ni jirani tu, yani hapa na pale. Kwa hiyo nikawa huyo rafiki yangu amenialika. Wakati huo nyumbani siruhusiwi kutoka, yenyewe nilitoroka, kumbe mamangu naye yuko kwenye shughuli. Basi akatumwa huyu kuja kunipokea nje. Alipokuja kunipokea nikashangaa tu mtu anasema wow. Sana mwangalia mtu mwenyewe anasema wow, kavaa shati la kitenge, yani wa kawaida sana. Very handsome man anavyoonekana. Handsome man.
Alikuwa handsome anatokea mji.
Kiasi kwamba akipita mwanamke yote anaweza akamwona wow, lakini sisi tunajua tulipotoka na yeye mwenyewe anajua mimi nilipo aliponiona kwa siku ya kwanza.
Alikuwa na usafiri pengine?
Hapana. Yaani alikuwa anatembea kwa miguu, vumbi ni la kwake, jua ni la kwake, hivyo hakuwa na.
Unawaambia nini sawa wanawake ambao wamekuwa wakitazama mtu vile alivyo na hali yake ya kiuchumi?
Kwa kweli mimi nawashauri, cha kwanza wasitangulize pesa kwanza. Maana wanawake wengi wa sasa hivi wanaangalia mwanaume na nini. Na ndio maana asilimia kubwa ya wanaume, yani wanawake wanapenda kutembea na waume za watu. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu yule mwanaume aliyeoa kuna mali alitoka kwanza, kuna namna alijitengeneza mpaka kufikia ile maisha alionayo, akasema kwamba naoa kana mwanamke. Kwa hiyo unakuta mwanamke ambaye hajaolewa akiona yule mwanaume yuko pale ndani ana viela hela na driver na nini, huyu ndo mwanaume ninayemhitaji. Kwa hiyo kitu pekee ninachokishauri kwa wanawake wenzangu, wapende kuanza na mtu chini, then Mungu anawapandisha taratibu. Kuna baraka ambazo zipo katika kuanza chini pamoja. Yaani hizo ni baraka ambazo zipo na mtafika. Lakini sio unamkuta mtu yuko juu, my dear. Yaani mnaishia pabaya. Lakini bado sisi ndo tumeanza safari ya ndoa rasmi. Japo mahusiano yetu yamekuwa na miaka 7, lakini ndo leo ndo tunaanza kuhesabu siku ya kwanza kwenye ndoa. Hatujajua huko mbele itakuwaje, lakini naamini kuna baraka ambazo Mungu ameziweka kwa ajili yetu na tutafika pale Mungu alipokusudia.
Amina, nashukuru sana.
Amin. Asante.
Cha mwisho ambacho nipende kusema, kwanza nina furaha kwa sababu leo imekuwa siku ya furaha kwa yeye kuhamia wananchi. Huyu alikuwa ni kolo. Alikuwa ni kolo muda mrefu, alikuwa anateseka, maana kila siku alikuwa anafungwa, kila siku anakuja ananilalamikia, lakini nikamwambia siku moja nitakufanyia jambo zuri. Lakini nashukuru nimepata ndugu ambao wamenisupport, na leo kwa kinywa chake amekiri kwamba yeye ni mwananchi na amehamia sehemu yenye raha, kwa sababu sio vizuri kukaa kwenye sehemu ambayo ina mateso kama unavyotuona tulivyovaa jezi, na nadhani hii ndio maisha yake. Lakini anaweza akajibu, wewe ni mwananchi sio mwananchi?
Ukipenda boga, penda na ua lake. Kwa hiyo
Nataka ukiri kwamba wewe ni mwananchi sio mwananchi.
mwananchi no way.
Okay, asante.
Kapata usajili, tutamnunulia kadi na tutalipa kadi ya wanachama. Tunashukuru sana na Mungu awabariki.